Mtazamaji wa Mnyasa Media na Matole TV, tuko hapa Benjamin Mkapa. Tunaenda kuzungumza na mashabiki wa klabu Young Africans wanapokwenda kuikabili TP Englebert Mazembe, mchezo ambao unatajwa kuwa mgumu sana baada ya kutoka sare Lubumbashi na msimamo wa kundi jinsi ulivyo. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh ndugu yangu.
Leo mnaenda kuikabili TP Englebert Mazembe Benjamin Mkapa hapa. Mnategemea kuibuka na ushindi wa magoli mangapi leo?
Leo tunatarajia kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Yeah. Kutokana na kikosi chetu tulivyojipanga vizuri, kocha amejipata kwa sababu umeona mechi zile zote tulizoanza za kimataifa kule, kocha ndo alikuwa mpya na timu kidogo kama ilikuwa bado haijapata fitness, kwa sababu hata mwalimu alivyokuja kilio chake kikubwa kilikopo wachezaji hawana fitness. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda mechi za ligi zile tunavyocheza nini, nani yule kocha mpya alivyokuja wa fitness, naona wachezaji sasa hivi wamekaa sawa. Kwa hiyo uhakika wa kupata matokeo leo ni mkubwa sana, japo ni mechi ngumu sana, lakini uhakika wa kupata matokeo ni mkubwa sana kutokana na timu tayari naona ishajipata tayari. Wachezaji wanakimbia, wachezaji wanautaka, umeona ile gusa achia twende kwao, maana inaonekana kweli kwa vitendo, sio tena kwa maneno. Kwa hiyo na uhakika kabisa leo Mazembe kitamkuta kitu hapa kikubwa sana.
Kwa hiyo leo gusa achia inaenda kufanya kazi.
Sio leo tu, yani gusa achia twende kwao, yani sio leo tu, yani itafanya kazi leo na itaendelea kufanya kazi. Yani kwa Yanga hii ninavyoiona ya huyu jamaa huyo Mjerumani ni fainali tu, yani target yetu ile ile fainali inafika bila tatizo.
Kwa hiyo leo tutegemee Pacome Zouzoua pamoja na Prince Mpumelelo Dube anaenda kutupia.
Bila tatizo. Yani hao ndo watu hatari sana wa kuangaliwa katika kitu ambacho Mazembe wanatakiwa wajiangalie sana kutokana na watu wawili. Umeona Pacome na huyo mtu wa kumuita Dube. Umeona Dube magoli sasa hivi. Kwa hiyo uhakika kabisa wa asilimia nyingi leo tunashinda. Kwa hiyo nashangaa tu wale jamaa zetu au kelele kibao nini, kwenye grupu mna pointi moja. Sawa, grupu tuna pointi moja, lakini mechi hazijafanya hazijaisha. Mechi zote zilizobakia za hapa nyumbani sisi tunashinda. Alafu kipindi hiki kwa kumbuke, kabla ya kuanza kumcheka huyo Yanga na pointi moja, jiulize wewe upo kwenye kombe gani? Yaani unaanzaje kumcheka mtu yupo klabu bingwa alafu wewe uko shirikisho? Yaani kweli, yani hivyo vitu haviingii timu. Wewe una pointi 6 kwenye mashindano yapi? Unatakiwa ujiulize hapo. Kwa hiyo unakuwa kuna vitu viwili tofauti. Yaani kuna pumba na mchele. Sisi tupo klabu bingwa alafu wao wapo luza. Umeona kombe ambalo watu waliofeli. Kwa hiyo kule yani waliokuwepo kule sasa tunasema waliokuwa kule luza wote ni madunduka, yani hawajui chochote. Huku tupo na mabingwa wenzetu. Tuna pointi moja. Sasa baada ya saa 12 jioni hapa waangalie msimamo wa ligi tutakuwa nafasi ya ngapi?
Bwana, Mazembe wakati anaingia walikata kupanda basi ambalo uongozi wa club Young Africans waliuandaa pale uwanja wa Julius Kambarage Nyerere. Basi ile bwana Mazembe hawakupanda, walitumia usafiri wao. Hii inamaanisha nini?
Hiyo ni uoga. Yaani hiyo wanaamini wazi ni uoga tu peke yake, kwa sababu sisi Watanzania hatujafikia hatua hizo. Yani sisi ni tunasifika kote. Watanzania ni wakarimu, ni watu wa upendo. Matatizo yote unaona wanatufanyiaga wao tu nchi za nje, lakini sisi wakija hapa amani kama sisi mpira tu miguuni. Kwa hiyo wao wamejihami mapema, na hii yote wanaona kabisa, yani gusa achia twende kwao inaenda kuwakuta, inaenda kuwapitia. Kwa hiyo ile hofu ya gusa achia twende kwao ndo wanatafuta sababu za nje ya uwanja, lakini kiufupi wapande nini wapande nini, kipigo kiko pale pale. Tatu zipo, tatu ziko pale pale.
Tatu zipo. Kwa hiyo ile kukutwa kutumia lile basi ambalo Young Africans waliandaa, manake kwamba walikuwa naogopa gusa achia twende kwao.
Yani ni hofu tu ya gusa achia twende kwao, kwa sababu visababu vingi unavyoviona kutokana na Yanga sasa hivi amejipata. Umeona bwana, ile pira la enzi zile tulikuwa tunalipiga Yanga yenyewe tunaijua yenyewe ndio imerudi tena. Kwa hiyo wao wamekaa wakaangalia, ndio wakaona watafute sababu za nje ya uwanja, lakini ukweli basi halina shida, kwa sababu ile basi tunawapa na kafu wenyewe wanathibitisha, wanalikagua kila kitu, halina tatizo la aina yoyote. Kwa hiyo kama wamekataa kupanda basi, basi waje tu, sisi tunachotaka waje tu hapa kwa Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Waje tu kwa Mkapa, waje kwa miguu, waje kwa baiskeli, lakini tunachotaka sisi wapande kitandani tu hapa. Kwa Mkapa hatoki mtu. Ndio leo wataona kitachowatokea.
Kwa hiyo leo Young Africans inaenda kuonyesha ukubwa wa gusa achia twende kwao ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa.
Yaani baba, yani gusa achia twende kwao. Yaani tatu ziko pale pale. Yaani gusa achia twende kwao, wanapigwa pira lingi. Yaani mpira kweli. Umenielewa vizuri? Mjerumani kajipata na pira la Kijerumani ndo lile sasa. Yaani mpira mara ya mwisho nilikuwa nauona kule wakiwa wanacheza Bayern Munich. Umeona Bayern Munich ile kabisa ambao ya makombe ile. Pasi 2 3 4, yani mtu hataki, kwa sababu kocha hata unamwangalia kama mtu anang'ang'ania mali ile anakuwa anachanganyikiwa na mind, achia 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 haraka, hata anataka gusa achia, umefungua umeweka. Kwa hiyo leo tatu zinawakuta pale pale mwanangu.
Tatu.
Tatu.
Bana, hebu tuzungumzie kiufupi kiwango cha Prince Mpumelelo Dube, mchezaji ambaye ameonekana kupachika mabao sana kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Leo tunamwona Prince Dube anaenda kuitupia dhidi ya Mazembe kama alivyofanya kule Lubumbashi.
Ya, yani ukimzungumzia Dube unamzungumzia mchezaji mkubwa sana Afrika. Yani ni mchezaji mkubwa sana. Kwa hiyo lilikuwa ni swala la muda tu, kwa sababu changamoto za ufungaji hata duniani huko tunaona akina Mbappe wanaweza wakapita mechi 2, 3, 4, 5 hawashindi. Yani haimaanishi kama Mbappe ni mchezaji mbaya. Kwa hiyo ule ulikuwa upepo na katoka timu ndogo kaja timu kubwa. Unajua Kiafrika Afrika ukiitoa Al Ahly, Yanga ndio inaongoza kwa ukubwa, umeona? Kwa hiyo ukiangalia ile pressure ya mashabiki na kila kitu, kwa hiyo ulimpitia upepo. Kwa hiyo haimaanishi kama Dube ni mchezaji mbaya. Baada ya hapo akakopi na kupesti, akaona kumbe mazingira ya kondo yale yale nini, Dube karudi tena. Kwa hiyo swala la Dube ni swala lilikuwa swala la muda tu. Umeona, lakini uwezo wake hamna mtu asemjua, hata nyinyi waandishi unaujua uwezo wa Dube vizuri. Kwa hiyo leo hapa kupiga mabao mawili kitu cha kawaida, anaweza akapiga mbili au akaondoka na mpira wake, yani akaweka rekodi nyingine, hat-trick ya kwanza kwenye mashindano haya akaondoka nayo Dube leo.
Tumemwona Pacome Zouzoua kwenye mechi za kimataifa huwa anakiwasha sana. Na Pacome Zouzoua tunamwona kama amerejea kwenye ubora wake ule ambao tunaufahamu akicheza mechi kadhaa za ligi kuu ya NBC Premier League. Leo tunamwona Pacome Zouzoua anaenda kuionyesha Young Africans ile gusa cha twende kwao dhidi ya TP Mazembe hapa Benjamin Mkapa.
Kwanza unamdhalilisha yule, sio Pacome, yule anaitwa Zizu wa Ivory Coast. Yaani ukimuita Pacome Zouzoua kama unamkosea adabu, yule anaitwa Zizu wa Ivory Coast. Umeona bwana? Yaani tofauti ya Zinedine Zidane wa Ufaransa na huyu Zizu ni bleach tu. Kwa sababu yule Zinedine kidogo alikuwa na kipara, huyu mwamba ana bleach, lakini matendo, zile skills, umeona uwezo, yani ni vile vile. Kwa hiyo swala la kuonyesha performance kubwa hapa kwenye uwanja wa Mkapa ni swala la kawaida, na yeye ndo nimekuambia wachezaji wawili ndo wanatakiwa Mazembe wawachunge sana, huyo Pacome, Zizu wa Ivory Coast na Dube.
Dube.
Yeah.
Tumemwona Diarra alikuwa majeruhi. Je, tutegemee leo kumuona kwenye kikosi dhidi ya TP Englebert Mazembe?
Leo anaweza akarejea ama asirejee, hayo ni mapendekezo ya kocha. Mazoezini karudi, lakini kuna bwana mdogo pale Msheli, naye ukimweka Msheli kama yupo Diarra tu, kwa sababu unaona Msheli naye kiwango chake kiko vile vile, yani wanatofautiana kidogo tu kwenye swala la miguu, lakini kama hatakuwa fiti akikaa Msheli bado Yanga iko mikono salama vile vile. Yeah.
Kwa hiyo leo tutegemee gusa achia twende kwao, Mazembe anakufa hapa.
Gusa achia twende kwao, Mazembe anapigwa tatu.
Tatu.
Narudia tena pale pale tatu hizo, yani kaa na risiti hii tatu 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 bila.
Bana, tuzungumze na shabiki mwenzio wa Young Africans. Hebu sogea kidogo tukusikie na wewe unazungumziaje mchezo wa leo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Bwana, leo mna kipiga hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Mazembe. Leo vipi? Tunatoka Watanzania kimasomaso?
Halo, uhakika kama alivyozungumza mwenzangu, tatu tu za uhakika. Usachia tuende kwa hatuna mambo mengi.
Hamna mambo mengi.
Hatuna mambo mengi.
Kwa hiyo leo mnagusa achia twende kwao, mnaingia kambani mara ngapi?
Mara tatu tu zinatosha, tatu tu.
Tatu.
Akijitahidi, akijilegeza anakula mkono.
Lakini Mazembe bwana, nasikia bosi wao wameweka mpunga mrefu sana kwa wachezaji wa Mazembe kwamba leo wawafunge nyinyi watu wa Young Africans ili wao waweze kupokea mpunga mrefu kutoka kwa bosi wao Moise Katumbi. Vipi nyinyi hampati hofu labda kutokana na mpunga mrefu ambao umewekwa kwa wachezaji wa TP Englebert Mazembe kwamba mechi itakuwa ngumu zaidi?
Hamna mpira uwanjani. Kwani hata mzigo si waliwekewa Kongo kule. Ikawaje? Wakapata sare. Kwa hiyo hata sisi huku tulivyojipanga GSM lazima aweke mzigo. Kwa hiyo nakuhakikishia tatu za uhakika atoke.
Tatu za hakika atoke.
Gusa achia.
Bwana, nakutakia mchezo mwema na kila laheri kuelekea katika dimba la hili la Benjamin Mkapa.
Shukrani.
Tunamaliza na gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao, tatu.
Twende kwao. Atoke.